Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda nikushukuru wewe binafsi kwa notice ya muda mfupi sana, lakini kwa jinsi ulivyomkereketwa na gofu, naamini kuna programu zako nyingi sana umezicancel ukatukimbilia, na kushukuru sana. Na uwepo wako wewe katika shindano hili la Vodacom Lugalo Open 2024, katika hatua za mwisho umelinogesha kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa sababu tuseme tu uwe ukweli, ingenichukua mimi labda mwezi mmoja kukupata ofisini na kukueleza kero zangu za michezo na za gofu, lakini hapa huna namna, utanisikiliza tu. Tunaomba tumpigie makofi. Tunasema leo umejilengesha, wanavyosema watoto wa mjini. Aidha, nitoe shukrani za dhati kwa wageni waalikwa wote kwa ukubali mwaliko wetu na kutenga muda wenu wa kuwa nasi usiku huu, na wale ambao waliwahi nadhani walipata kufaidi utamu wa mchezo wa gofu wakati wanaume wawili wanapambana pale ambao walitai off. Niliona pale walikuwepo pale wakapata picha halisi kuwa gofu kumbe sio lele mama, ni shughuli pevu sana, na kupata ubingwa wa gofu si jambo dogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, shindano hili la Vodacom Lugalo Open 2024 ni shindano maalum lililofanyika chini ya Chama cha Gofu Tanzania, na mwaka huu kwa kweli naweza nikasema tumevunja rekodi ya ushirika wa wachezaji wengi ambao ni zaidi ya 200 plus. Haya mashindano yakiwemo watoto na watu wa rika zote. Kwa hiyo niwashukuru Vodacom, baada ya kupotea kidogo kwa muda mfupi, mmeanza na mguu mzuri sana, na jinsi madamu alivyotuahidi kuwa huu ni mwanzo, basi na sisi wanagofu tunasema na utatuona sana wengi, na naamini washiriki wote hapa ni wateja wa Vodacom, kwa sababu nilipoona baada ya mapumziko ya kucheza wale waliokuja kushangilia walitulia chini huku wakifaidi huduma yenu ya internet ya Vodacom. Asante sana. Ninafurahi kuelezea kuwa wadhamini wetu wa Vodacom ambao wamedhamini mashindano mbalimbali kipindi cha nyuma, kwa kweli wamerejea kwa kasi sana na kuwa pamoja nasi. Na kama mlikuwa hamjui, hii huduma ya internet sio kwa ajili ya mashindano haya tu, ni huduma endelevu. Kwa hiyo pamoja na uweke programu yako ya kuja kufanya mazoezi na kazi za siku hizi, sio lazima ukae ofisini, unaweza ukafanya kazi ukiwa popote pale, na uwepo wa internet ya Vodacom, ofisi yako unakuwa nayo hapa, utafanya kazi kama vile uko kwenye ofisi yako. Tuwapigie tena makofi hapo. Nichukue nafasi hii pamoja na yote kuwashukuru wadhamini wenza ambao ni benki ya NMB ambao kwa miaka mingi sana tumekuwa nao, pamoja na kampuni ya Mohamed Enterprise ambayo imetuwezesha kupata huduma ya maji na vinywaji baridi, na kwa kweli kwa muda mrefu sana wamekuwa wadau wetu katika kila shindano ambao tunaliendesha hapa. Tunaomba msiishie hapo, muendelee kuwa na moyo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi napenda kuwapongeza wachezaji wa ridhaa kutoka vilabu vyote walioshiriki katika mashindano haya, na hongereni sana. Na wakati wowote utakapojisikia, hata usingoje mashindano, unapokuja safari ya kikazi Dar es Salaam, kwa nyinyi mliotoka Moshi, Zanzibar, Arusha, Mufindi, hata kama hujaja na fimbo zako, we njoo tu hapa klabu, huwezi ukakosa. We ni ndugu yetu, na Lugalo tumejiandaa kwa kupokea wageni wa kila aina wanaocheza gofu. Huduma zote utazipata hapa. Napenda niwakaribishe sana, na siku zote Kitakacho kutoa hapa ni giza tu, na tayari tunafanya utaratibu kama rais alivyoelezea kuwa angependa anapotoka kazini basi aende pale training range hadi mpaka saa 3. Sidhani kama ni jambo kubwa sana kuweka taa pale ambapo watu wanaweza akacheza hadi kufika usiku. Na kuahidi madamu hiyo kazi, mwajiri wangu yuko hapa, nasema nimelikabidhi tayari. Tutalifanyia kazi na binafsi nitalifuatilia kwa karibu. Wanagofu ambao tumeshiriki, haiwezekani wote tushinde. Tukisema wote tutashinde, maana ya kushindana itakuwa haipo. Lazima wapatikane washindi wachache. Lakini uwepo wa washindi wachache unatufanya sisi wengine tukae chini na kujiuliza wapi niliteleza. Kwa hiyo, na kwa mchezo wa gofu sio kusema umeshindwa kabisa. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho umekipata, ni mazoezi ya mwili. Tuliocheza siku 3 mfululizo kama ilivyokadiriwa kuwa ndani ya siku 3 umetembea kilomita 8 mpaka 9. Zidisha mara 3. Tuliocheza siku 2 kilomita 9. Kama mimi kwa handicap yangu na hakika nimetembea kilomita 15. Kwa sababu na hakika mapigo yangu hayakuwa straight. Nimehangaika sana. Lakini kubwa ya yote, napenda niwashukuru juniors pamoja na mwalimu wao Bwana Athumani Chiundu ambaye leo aliwekea utaratibu mzuri sana. Aliwapima wale watoto na kuwapima na kuwaonyesha wazazi ambao ni sisi kuwa hawa tunawaita junior, lakini dhana ya kusema ni golfers wa kesho mimi naona tuiache, kwa sababu tumecheza na watoto ambao wametufunga. Sasa nani mchezaji wa gofu wa kesho, mimi au yule aliyeshinda? Kwa hawa watoto kwa viwango walivyoonyesha, wamecheza viwanja 18. Mmesikia scores zao. Leo hii hainiingia akilini kumuita huyu mchezaji wa gofu wa kesho. Huyu ni mchezaji wa gofu tayari. Umri tu ndio tunautenganisha, lakini tayari hawa wameshakuwa wachezaji wa gofu wazuri sana tena mahiri. Kwa hiyo niwapongeze sana na kuwahimiza waendelee kuwa na bidii ya mazoezi, na Mheshimiwa Waziri ameshaweka utaratibu mzuri sana sasa hivi wa kutusupport katika ngazi ya kitaifa kuingiza mchezo wa gofu katika mashindano ya shule. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kweli kwa hilo binafsi nakushukuru sana, na wakati wowote ule utakapohitaji wataalamu wa kusaidia programu yako ya kufundisha gofu mashuleni, nina hakika mkuu wa utumishi na mlezi wa Lugalo Golf Club yupo hapa. Ukihitaji wataalamu kutoka jeshini atakupatia tu kwenda kufundisha popote pale gofu kwenye shule ambazo utakuwa umezia maki. Nisiwe msemaji sana kwa sababu mi siku zote nakuwepo hapa na wacheza gofu wenzangu wananisikia. Naomba tu kabla sijakukaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, na hakika sana golfa mwenzangu ambaye ni Mheshimiwa Waziri wa Habari ambaye alizindua hili shindano jana, atakuwa na jambo la kueleza kama golfa, na pia kutoka ofisini kwake lazima kuna jambo la kufurahisha atatueleza. Mheshimiwa Nape, kwa ruhusa yako na kuomba utoe neno kabla mgeni rasmi hajafika. Asante sana.